Huyu ni mende, mdudu ambaye watu wengi wamekuwa wakimchukia kutokana na tabia zake. Lakini unafahamu kuwa mende ni chakula? Ungana na Bibi Mende ambaye ni mfugaji maarufu wa mende, ambapo anafuga kama biashara lakini kama chakula.
Zia.
Sawa sawa.
Hawa ndo wamekaushwa juani hawa.
Kwa mmoja 1,000.
Ni watamu sana. Sasa naogopa nitamaliza kama labda
Ukiwa unakaanga unaweka chumvi.
hapana, labda kama wale wakula.
Muda wa kula sasa, labda umeamua kupika, unaweka chumvi.
Naweka chumvi. Naweza kila, yani kama unavyokaanga samaki. Hata maandalizi yake yale yale kama unavyokaanga samaki. Sasa naogopa kumaliza. Unajua utamu ulioko humu si mchezo.
Hakika unaweza shangaa sana na ukawa unajiuliza maswali mengi sana kuhusu Mama Mende ambaye ni mfugaji maarufu wa mende. Hapa anatujuza historia yake toka aanze kufuga mdudu mende.
Mtazamaji, kama tulivyokueleza hapo awali ya kwamba Faza Media leo tumefunga safari moja kwa moja tena kuja kuzungumza na mama anayejishughulisha na ufugaji wa mende, na hapa tupo naye ili tuweze kujifunza mambo mbalimbali mende hawa anatumia kama biashara ama chakula, na hapa tupo naye tuweze kujifunza mambo mbalimbali. Karibu tuanze kujua mengi ambayo mama huyu anayafanya. Bila shaka nisikunyime fadhila zako, ungeweza kujitambulisha mwenyewe ili mtu anayekutazama kupitia video yetu aweze kujua historia fupi ya maisha yako mpaka anafikia hatua ya kufuga huyu mdudu, kwa sababu Watanzania wengi wanamwona ni mdudu ambaye ni mchafu, ni mdudu ambaye anasababisha magonjwa mengi. Wewe kama mama ambaye umejitoa kuja kuanza kufanya shughuli ama ufugaji wa huyu mdudu mende, ulianzia wapi?
Asante. Kwa majina mimi najulikana kama Mama Rwanda, lakini na majina mengi tu, mara naitwa Lucy Malindo, lakini jina la kikazi ambalo ndo linatumika na wengi hata kwenye mitandaoni naitwa Mama Mende. Kuitwa Mama Mende, sina mtoto mende isipokuwa ndo kazi ninayoifanya, nafuga mende mimi. Umeniuliza ilikuwaje mpaka ukaamua kufuga mende. Ya historia ni kwamba vitu vingine Mungu tu anaweza kashusha. Kwa hiyo naweza nikasema nikawa nimekaa tu nikajisikia nimefanya hivyo, nikaamua kufuga hawa mende kwa kuona, lakini pia nilijaribu kuangalia kwamba wanavyuo wanaosoma masomo ya sayansi, wanavyuo, wanafunzi wa sekondari wanahangaika kwa wale ambao wanasomea masuala ya wadudu, wanaenda maporini humo. Kwa mfano kama mende ndio ni mdudu mchafu, na hata ukimfuga katika mazingira ambayo sio rafiki, anaweza kawa kisababishi cha magonjwa. Lakini mimi nafuga kama chakula. Lakini pia baada ya kuligundua hilo, nikaamua sasa niwatengenezee mazingira rafiki au wanachuo au wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi, kusudi nini baada ya kwenda porini na kuhatarisha afya zao. Kwa hiyo nikaamua tu nitengeneze mazingira kama hayo. Lakini sasa kabla hatujafika mbali, ili kuelewa zaidi na ujue mdudu huyu anavyotumika, ni lazima uwe karibu na vyombo vya habari. Ukifuatilia sana media, naamini ukiingia huko mengi utayakuta na utamuelewa zaidi huyu mdudu mende.
Hakika kila ukionacho duniani kimekuja kwa makusudi yake. Bibi Mende hapa anakemea wale wote wanaomnyanyapaa mdudu mende, kwani hizi hapa ni faida zake.
Sawa, na tungependa kufahamu ni umeanza kufuga mdudu huyu toka kipindi gani, ama ulianza kufuga mdudu huyu toka ukiwa katika masomo yako, ama umeanza kufuga mende ukiwa mtu mzima?
Mimi sijasomea chochote na wala hata sielewi chochote. Kwa hiyo mimi nilianza tu kufuga mwaka 2016 nikiwa Iringa. Mume wangu alikuwa mtumishi huko Evod Rwanda, lakini baada ya kuona amemaliza muda wake wa utumishi serikalini, tukaamua kuja hapa Morogoro. Kwa hiyo sasa nilipofika hapa nilihama na mzigo wangu huo kuanzia pale Iringa. Nilipofika hapa sasa, hapa mazingira nikawa sio mwenyeji, ni mgeni kabisa, lakini nikajiongeza, nikaona hawa wadudu wanahusiana na mali asili.
Hapo hapo uliposema kwamba ulihama na mizigo yako, ni hatua zipi ulizochukua mpaka kuhakikisha mdudu huyu anafika salama mpaka hapa mkoani Morogoro?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa uzuri huyu mdudu hajui kufa bila sababu.
Na hata unaweza ukamweka kwenye chupa ukafunga kabisa, ita hewa isitoke, lakini bado anaenda, anaweza kuishi. Kwa hiyo tulifika tu nao salama. Baada ya kuona hapa sasa, nikajaribu kujiongeza ili nijue nini. Nikaenda Maliasili mkoa, nikawaeleza, akasema basi nenda SUA. Kwa hiyo SUA sasa ndo ikawa nyumbani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea tunashirikiana vizuri na chuo kikuu cha Sokoine SUA. Kwa hiyo nikawapeleka pale, basi wakawafanyia maboresho na sasa ndo niko nao mpaka sasa tunavyoongea na wewe. Na kwa njia moja au nyingine, kutokana na kama nilivyosema, natamani wanafunzi baada ya kwenda mapolini. Kwa hiyo hiki natamani kiwe kituo cha utafiti kwa ajili ya mdudu mende. Kwa hiyo kama kwa wale wote maafisa elimu, wakuu wa shule, kama wana wanafunzi wao labda wanahitaji kuja kujifunza masuala ya mende, basi mimi nawakaribisha waje hapa nyumbani watumie hiki ni kituo sasa, na yuko mende salama, sio wa kuokota porini wala sio kwamba wanazurura. Hata mwenyewe mtangazaji utakapoingia kule ofisini utaenda kuwakuta wako salama kabisa, yani ndio maana wanaliwa.
Sawa, ni safari ndefu kutoka mkoani Iringa mpaka kufikia mkoani Morogoro, huku ukiwa umebeba hiki kiumbe na kimeweza kufika salama mpaka sasa hivi mtaji umefika hapa, na umesema kwamba ulifikia maliasili kwenda kuwaelezea. Na ni njia zipi ambazo ulizichukua mpaka kufikia pale SUA wanafunzi na walimu wakakuelewa kuwataka wanafunzi kufanyia practical ama kufanyia field zao kwa mdudu huyu? Ni njia zipi ambazo ulitumia kwenda kwa motify wanafunzi kuja kufanya practical kwa mdudu mende?
Sawa, asante ndugu mtangazaji. Mimi nilivyoenda pale nilifuata utaratibu, nilienda ofisini kwa sababu pale kuna vitengo tofauti tofauti. Tukiongelea SUA, SUA ni kituo kikubwa sana na ni chuo kikuu ambacho vitu vingi kwa ujumla vinapatikana pale. Kwa kozi za aina yote utazikuta pale SUA. Kuna kozi za muda mrefu na muda mfupi, zote zipo. Kwa maana hiyo sasa pia kuna vitengo tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nilichofanya nilienda kwenye kitengo cha wadudu ambacho wao wenyewe wanaita pest. Kwa hiyo nilipofika pale nikapokelewa na nilimkuta wakati huo alikuwa profesa, jina kidogo limenitoka, lakini kwa sasa wapo wengine ambao akina Katakweba, akina Malisa. Kwa hiyo tuko nao pale, nilienda pale nikajitambulisha, wakanipokea vizuri.
Bibi Mende anaenda mbali zaidi kutujuza utamu uliopo kwenye mende ni zaidi ya nyama au samaki. Hahaha. Unaweza zani ni utani, lakini anakuambia ukionja kumla mdudu mende hautoacha kamwe kumla.
Kwanza ndugu mtangazaji, kabla hata tujafikia huko, lazima kwanza watu wajue faida kwanza. Faida ili ufuge mdudu huyu, kwanza naomba wasimchukulie kama mende ni mdudu mchafu. Mende sio mdudu mchafu. Sawa, ni mchafu kama endapo unamchukulia wewe vile. Ndio anapatikana katika mazingira ambayo sio rafiki. Kwa hiyo hapa tukiongelea mende ni sana kusema kuku anayefugwa na anayezurura. Ni vitu viwili tofauti. Ni sana mwanafunzi wa bweni na wa kutwa. Nafikiri hata usalama, ana usalama zaidi yule wa bweni kwa sababu hawezi kwenda kokote bila kuomba kibali kwa mwalimu. Kwa hiyo sasa hapa ni vitu viwili. Kwa hiyo mende huyu wewe usiangalie labda mimi naitwa mama na ni kweli ninakula, sio siri. Ninakula kwa sababu nimeshaona vilivyomo humo ni vitamu sana. Ehe. Kwa hiyo sasa kitu chochote tunaangalia fursa. Kwanza ni kitu kigeni hapa kwetu. Lakini pia najivunia kuwa mwanamke wa kwanza kufuatilia huyu mdudu mende. Kwa hiyo pia najivunia, lakini naamini kwamba Tanzania Mungu ana makusudi. Kwa sababu vitu vingi, kwa mfano kama sasa hivi tuna rais ni mwanamke, spika ni mwanamke, wagunduzi wa vitu kama hivi ni mwanamke. Kwa hiyo nina amani sana. Kwa hiyo naomba wengi waniunge mkono, lakini hata serikali yangu tuungane mkono. Lakini pia vitu vingine hivi unaweza ukajikuta kumbe kina faida. Kwa mfano sisi unaweza tu wewe ukayachukulia mazingira yale, lakini kumbe ndani yake kuna faida kubwa sana. Mende na mambo mengi mengi mengi. Wataalamu na wakaribisha waje wafanye utafiti, kila mtu kutokana na kilichopo humo, kila mtu aje atafiti kivyake. Kwa mfano tumesema mende ni tiba kwa magonjwa sugu ya binadamu. Aje mtafiti wa magonjwa ili tubaini kilichoko huko. Haya, tumesema mende ni chakula cha binadamu.
Inabidi, ingawa sasa nashukuru Mungu kuna mtafiti ambaye tuko naye anatafiti kwa ajili ya chakula cha binadamu. Ameshachukua sample na amepeleka huko kunakohusika. Lakini pia tumesema mende anatumika kulishia mifugo kutokana na protini zilizomo. Na nashukuru Mungu kwa hilo, ndo huyu mwanachuo wa SUA ndo ambaye anafanya utafiti kwa ajili ya chakula cha mifugo. Lakini pia wengine walikuja kwa ajili ya kutafiti masuala ya kulishia samaki. Kwa hiyo sasa tuangalie faida, tuache kumtafakari kitu chochote ambacho kina nani, sio kila kitu ni kizuri, lakini wewe unaangalia faida. Mimi ni Mkristo lakini nguruwe sili kabisa, ila nafuga, sinataka pesa. Kwa hiyo hata mende unaweza ukamfuga, sio lazima ule. Kula ni kitu kingine na kufuga ni kitu kingine. Kwa mfano kama mimi mende mmoja nauza shilingi 1000. Sasa kwa nini usimfuge? Na pia hana gharama katika kufuga. Labda umeniuliza kwamba usalama wake mpaka ikaonekane kawa hivi. Yaani kwanza kabla hujaingia kwenye kufuga, uwe na chumba. Ukishakuwa na chumba kiwe kisafi. Na ukishakuwa na chumba uwe na vifaa, uwe na boksi. Ukishakuwa na boksi, nafikiri mtaliona kule, mtawaambia zaidi wananchi. Uwe na boksi. Ukishakuwa na hilo, unatakiwa ndani uwe na tray, kwa sababu mende anapenda kujificha. Uwe na tray zile za mayai za plastiki zile za nini za maboksi zile. Ehe, unaweka mle ndani kwa ajili ya yeye kumsaidia kujificha. Lakini pia uwe na vyombo viwili vya kulishia chakula. Chakula anachokula mende ni chochote tu, isipokuwa vingine unadhibiti kwa ajili ya usalama wake mle ndani, kwa sababu kuna vitu mende hafi ovyo. Mende hajui kuumwa. Mende anakula kidogo sana. Unaweza ukawa nao hata 300, lakini si ajabu chakula kilo 1 wakala hata miezi miwili.
Sawa, umesema mende ni chakula kwa baadhi ya watafiti ambao wamefanya utafiti wao. Na je, vipi kwa upande wa familia ama ndugu jamaa, marafiki wanaokuzunguka na hata wale ambao wanaishi nao kwenye upande wa kula mende, wanaizungumzia vipi kwako?
Ila hawezi kuzungumza chochote, kwani wao wanapokula senene mimi nawazungumziaje? Hiki ni chakula kama nilivyosema, bado mtu mwingine ukafuga kuku lakini usile, unauza, unaenda kuchukua unachokula wewe, kama ni samaki, kama ni kuku. Lakini sasa mende, kwa nini wanizungumzie vibaya wakati hana kero yoyote? Na hata we mwenyewe ndugu mtangazaji umefika hapa, kuna mende yote ulipokaa? Ina maana hamna. Kwa hiyo mimi mtu siangalia anafanya nini. Mimi ninachoangalia, je, namkwaza? Je, huyo mtu anapata madhara? Kama hapati madhara, maana hata njiwa wanasumbua, watu wanafuga njiwa, utakuta wanafuga kule anakuja kwako. Kwa hiyo hiyo ndo kero. Lakini mimi wa kwangu hawana kero, wako tu vizuri.
Sawa, na ni faida zipi unazopata? Mende mmoja ni shilingi 1000. Ni faida ipi unayopata kutokana na mdudu mende? Kwa sababu 1000 kwa mende 10 ni hela kubwa sana. Faida zipi unazozipata kutokana na mdudu mende?
Faida, ndugu mtangazaji, zipo nyingi tu. Kwanza mimi mwenyewe najitibu kiafya, ambacho siwezi kusema. Ila mimi nafaidika, namshukuru Mungu kwa hilo. Vitu vingine ambavyo vilikuwa vinanisumbua kwenye mwili wangu sasa hizi havipo. Hilo namshukuru Mungu. Lakini pia faida nyingine ni kwamba nauza wale mende nikimpata mteja, kwa sababu sasa hivi tunazalisha mbegu tu. Kwa hiyo wanaokuja ni wale wateja ambao wanachukua, anataka kafuge na yeye kwake. Kwa hiyo ndo kama hivyo wanafaidika. Wakiniletea ile pesa, mtu mwingine atachukua wa 200,000 au 100,000, basi nanisaidia katika shughuli za kulea familia.
Sawa, mpaka sasa ni wateja wangapi mwapokea ambao wamevutiwa na hii ishu ya kufuga mende? Mpaka sasa ni wateja wangapi ambao umewapata?
Ndugu mtangazaji, wengi na ni watu wakubwa, siwezi kuwataja maana huwezi kumtaja mtu, lakini nasema Mwanza nimeuza, Tabora nimeuza, Mbeya nimeuza, Tunduma nimeuza, Morogoro hapa nimeuza japo sio sana, Dar es Salaam ndo siseme, Bagamoyo. Kwa hiyo nimeuza sehemu nyingi sana, ila wanachukua mbegu. Kwa hiyo mpaka sasa na uwezi kuingia kutafuta masoko ya kwamba labda una kitu kama hiki wakati uzalishaji wake ni mdogo. Je, utampata mtu anakwambia nahitaji tani 1, wakati huo utakuwa huna huo uwezo. Isipokuwa ninachoshauri kwamba naiomba sana serikali ichukue huu mradi kama vile miradi mingine, kama fursa. Kama fursa, kwa sababu ikichukuliwa kama fursa ina maana watu nje wengine pengine kule wanatamani wenzetu wageni, kwa sababu kuna nchi nyingi zinafuga mende, lakini sasa hawajajua kama Tanzania kuna kitu kama hiki. Kwanza Tanzania inapendwa na nchi zote.
Kwa hiyo ukiibua kitu kama hiki, ina maana wale wanapenda kwanza umoja wetu wa Tanzania, amani tulionao, upendo tulionao. Kwa hiyo mtu anajua akienda hapa maisha yake yatakuwa salama. Kwa hiyo na mimi ninachotamani wakija wale wawekezaji, ina maana hapa pengine tunavofuga sisi hatujui. Tunaenda njia ndefu, kumbe kuna njia fupi ambayo wataleta wale watatuelekeza, au ni mende gani, kwa sababu kuna aina zaidi ya 400 na kitu. Kwa hiyo lakini hapa tunafuga tu hii moja ambayo inaitwa Pele Planet American.
Yapo mengi zaidi ambayo Bibi Mende anatufahamisha hapa kuhusu mdudu mende, lakini tukwambie mtazamaji wa Faza Media, usikose kutazama tena mwendelezo wa stori hii ya Bibi Mende. Asante na kwa heri.